Ni tukio la kushangaza sana baada ya Kylian Mbappe, moja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wanaonekana kufanya vizuri sana, lakini pia kuna siku aliwahi kuingia kwenye mgogoro na kocha wa zamani tuseme, au aliyekuwa kocha wake Thomas Tuchel, ambaye kwa sasa tayari kibarua chake kimekwisha ota nyasi kwenye klabu ya PSG, na siku ya juzi alifukuzwa kazi na watu wengi hawakutarajia kile ambacho amekizungumza Kylian Mbappe kwa kocha huyu Thomas Tuchel, kwa sababu kuna siku aliwahi kuingia kwenye mgogoro naye. Kwa hiyo hata kuondoka pia watu walijua Mbappe atachukulia kawaida, lakini ujumbe wake umeonekana kuwagusa wengi baada ya kocha huyu kufukuzwa. Kylian Mbappe amesema kwamba ni huzuni sana, hususan kwenye hizi sheria bwana za football. Hakuna mtu ambaye atasahau muda wako hapa kwenye klabu ya PSG. Umeandika kitu kikubwa sana kwenye historia ya club. Naomba niseme asante sana kocha Thomas Tuchel. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Kylian Mbappe kwa kocha wake baada ya kufukuzwa kibarua chake. Wengi wameshangaa kwa ujumbe huu mzito wa Kylian Mbappe kwa sababu siku moja aliwahi kuwa kwenye mgogoro na kocha wake baada ya kumfanyia mabadiliko, lakini Mbappe hakuonekana kuridhishwa, ikapelekea mpaka Thomas Tuchel kutaka kumchukulia hatua, lakini uongozi wa club uliweza kudiskasi kwa ukubwa na mambo yakaisha. Sasa Mbappe hakuweza kuchukulia poa na ameyakumbuka yale mema yote ambayo Thomas Tuchel ameyafanya kwenye club. Obvious ni moja kati ya makocha ambao wameibadilisha hii klabu kwa kiasi kikubwa sana, kulingana na sajili ambazo amefanya, kulingana na kikosi ambacho pia amekifundisha kwa muda mfupi na mafanikio ambayo wameyapata PSG. Sasa hivi ukizungumzia PSG, wanaizungumzia klabu ambayo pia inaongoza kuwa na wachezaji ghali zaidi duniani, akiwemo pia Kylian Mbappe ambaye anakusogezea story yake muda huu, akiwemo pia Neymar Junior da Silva dos Santos. Kuna comment gani juu ya hili mwanamichezo? Ni sahihi kwa PSG kumfukuza Thomas Tuchel au si sahihi? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Idmula.